Ni juu ya mabadiliko. Nimesikia kulikuwa na mabadiliko hapa ya viongozi. Mabadiliko ya viongozi, ndugu zangu Waislamu na waumini wa msikiti huu na wageni wote waalikwa tuliotoka misikiti mbalimbali, ni jambo la kawaida. Isichukuliwe kwamba ni jambo la chuki, lichukuliwe ni jambo la kiibada pia. Kama mabadiliko yakitokea mahala popote, msikitini, kwenye taasisi au wapi, ni katika mambo ya kiibada, jambo la kawaida, kwa sababu linalokusudiwa pale ni maendeleo zaidi, ndio makusudio. Na wala mabadiliko hayana maana kwamba waliopita hawakufanya vizuri, hayana maana hiyo. Yana maana ya kujenga zaidi na kuimarisha zaidi eneo husika. Kwa mfano msikiti huu, mabadiliko yaliyofanywa ni katika kujenga zaidi na kuimarisha zaidi, na hayo ni mambo ya kawaida, yapo, na ni juu ya waliobadilishwa kuwaunga mkono wale ambao wamewekwa badala yao. Ni juu ya wale ambao wameambiwa wapumzike, wakatuliwa mzigo ambao ni mzito wa uongozi. Kwanza wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kutuliwa mzigo, kwa sababu walikuwa na mzigo mzito sana wa uongozi, walikuwa na mzigo mzito. Kwa hiyo wametuliwa mzigo, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuliwa mzigo, na waendelee kuwapa ushirikiano wale ambao wamepewa mzigo wao, wakatwishwa juu ya vichwa vyao, wawape msaada, wawape company, wawape ushirikiano, waweze kuwa pamoja. Hapo ndipo watakuwa wametekeleza wajibu wa mafunzo ya Uislamu wao, kwa sababu Uislamu ndio unaotaka namna hiyo. Using'ang'anie katika mambo ya uongozi. Nitakupeni mfano mdogo ambao umetokea kwangu mwenyewe na nyinyi mnajua wote, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mimi nilikuwa kiongozi wa zamani katika baraza, sio kiongozi wa sasa. Katika watu wa rika langu nadhani mimi mtu wa kwanza kwa uzee wa BAKWATA katika kimo changu mimi. Ni kwa muda mrefu, kumepita miaka mingi ni uongozi wote toka wakati wa Sheikh Bin Juma mpaka leo. Najua sana mambo yaliyopita katika baraza, mazuri na sio kwa mazuri, na changamoto zake zote nazijua. Lakini ulifika wakati na nina nafasi kubwa kuliko mtu mwingine baada ya mufti, kwa sababu mimi nilikuwa kwa mujibu wa katiba ilikuwa inasomeka kipindi kile kwamba kuna nafasi ya mtu anaitwa naibu mufti, na aliyenipigia simu niwahi kuja kutawazwa au kusimikwa nafasi hiyo ni kijana anaitwa Swedi Teb Swedi, sijui kenda wapi sasa hivi. Simama bwana kuona. Huyu ndio alinipigia simu, Shekhe njoo. Nikamwambia mimi na shughuli zangu Tanga bwana. Nataka kuniambia nini? Nikamwambia njoo shekhe. Nikaja hapa nikatawazwa, nikasimikwa kuwa naibu mufti. Ndio naibu mufti wa kwanza na naibu mufti wa mwisho.
Takbir.
Kila aliyejiita naibu mufti baada yangu alikuwa feki, kwa sababu nafasi ile ilifutwa kwa wembe kwenye katiba, ikafutwa futwa na wembe kwamba hakuna haja kuwa na mufti hapa na naibu mufti tena, ikafutwa futwa ikawa haipo mpaka leo.
صل على الحبيب سيدنا محمد.
Kwa hiyo nafasi ya naibu mufti, nilipokuwa naibu mufti mwaka 2007 kulitokea kizaazaa ndani ya BAKWATA ya mafuhumu khati tunaita. Watu walifasiri vibaya namna ya maendeleo ambayo sisi tunataka kuyaleta katika baraza, wakayafanya kuwa ni thaura, wakafanya kuwa ni mapinduzi. Kwa hiyo kiongozi wetu Mwenyezi Mungu amghufirie na mrehemu na waliomzunguka, zikamkaa zile fikra, lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu maghfira na tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunajua kwamba hakufanya vile kwa sababu ya labda ya kutuelewa vibaya, alifanya vile huenda kwa sababu ya nguvu za waliokuwa wamemzunguka, hasa wa Allah ikawa ilikuwa hivyo. Basi yakapita maamuzi ya kwamba sisi tusimame, kwa maana kwamba umetenguliwa uteuzi wetu kuanzia naibu mufti na ulamaa wote. Nikisema ulamaa wote ni wale ulamaa waliokuwa katika kipindi kile. Mwao Hassan Chizenga alikuwa katibu wa baraza la ulama, nje mtu mmoja anaitwa Jongo, Kilemile, Sheikh Suleiman na Imrani Kilemile, Sheikh Abdallah Mnyasi, na Sheikh Sharif Hussein Al-Musawa, Sheikh Muhammad Ali Mkanga, watu wote wakaondolewa ondolewa, wote waliondolewa ondolewa, wale wa zamani wenyewe wenye kujua kile lubu ya baraza wale, ile kishda ya baraza wanajua wao, wote waliondolewa. Mimi ndio kinara wao, si ndio naibu mufti, chini yangu ndio baraza la ulama. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio kiongozi na nini na nini, kaondoshwa. Sisi tukafurahi tukacheka, alhamdulillah rabbil alamin. Tukasema, hatukusema inna lillahi wala inna ilaihi rajiun, hatukuona kama ni msiba, tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waandishi wakatuzunguka wengi wa habari, mnivumilie kidogo nataka kueleza. Wakatuzunguka sana waandishi wa habari, hawa waandishi wa habari hawa. Wakatuzunguka zunguka sana, hawa haiwezekani, ndio jambo baya sana, ni watu wazuri, ndio ghasia, sema vibaya, mwambieni mufti hivi kadha kadha na nini. Nikamwambia la, Uislamu haukuja katika utaratibu huo. Mimi ndio naibu mufti na ndio tumetenguliwa na wenzangu, siruhusu jopo langu lilotenguliwa nalo kwanza kusema vibaya dhidi ya baraza au dhidi ya mufti. Kwa sababu nyinyi mnamtazama kama mufti kama vile Sheikh Isa Shabani. Mtazameni kile kiti alichokalia. Kile kiti alichokalia ndio Uislamu wenyewe. Tukisema maneno yote mabaya tunautukana wenyewe Uislamu. Alafu ushehe wetu uko wapi? Itakuwa hakuna ushehe. Kisha nikauliza swali wale mashehe niliokuwa nao. Katika sisi kina Sheikh Ahmad Zuberi wa kule Dodoma, katika sisi ni nani ana shida ya kuweza kuzungumza mawaidha mahala popote? Jawabu hapana. Si mahala popote tukiingia tunaweza tukazungumza? Naam. Mahala misikiti ya aina yoyote tunaweza tukazungumza? Naam. Darsa tunasomesha hata kabla ya baraza mpaka ndani ya baraza tusomesha kila siku. Naam. Sasa shida yetu ni nini kwani? Ninachotaka kusema ni kwamba huwezi kuondolewa katika nafasi kisha ukawa adui. Sio Uislamu huo. Huwezi kuwa adui, unatakiwa wewe wasapoti watu wa msikiti huu, wasapoti wazee wa msikiti huu waliounda kamati ya msikiti huu, waliounda ile trusteeship au udhamini, baraza la wadhamini wa msikiti huu. Wewe ulioondolewa katika nafasi, njoo wasapoti kama una shauri, una fikra, sio kuweka vibifundo, kuweka uadui, kuweka ihi. Usiweke vitu vya namna hiyo. Wasapoti. Mwenyezi Mungu alikuondosha kwa kipindi fulani, huende ikawa kuna kheri ndani yake. Asa an tuhibu shay'an
وهو شر لكم وهو خير لكم.
wa asa an takrahu shay'an, ndio hivyo. Wewe si ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio namna yake. Wewe je, alafu ndio Uislamu, ndio ucha Mungu. Ucha Mungu sio kule kuswali tu Allahu Akbar, ndio ucha Mungu. Ucha Mungu pia ni kufanya kama kitu kama hicho, pia ni ucha Mungu. Unajua tu ucha Mungu unaofasiri kwa maana ukishaswali mwenyewe ukajifungia mwezi wa Ramadhani, mimi mcha Mungu, na tasbihi yako subhanallah subhanallah, mimi mcha Mungu. Oh, utatafsiri tafsiri mbovu hiyo. Ucha Mungu ni mambo mengi. Kuwa na hali hiyo pia kusapoti uongozi, kumsapoti Imamu Sheikh Nasr, kumsapoti mwenyekiti Sheikh Hassan Chizenga, kuwasapoti wazee wetu hawa, kumsapoti Sheikh Salim huyu mweka hazina ambaye ndiye anayecheza huku na huku, aliwafuata Firdausi na kufanya ghasia zote. Kwa hiyo tusapoti uongozi.